Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti leo tarehe 2 mwezi tarehe 3 mwezi Februari mwaka 2021. Naam, kwenye meza ya magazeti tumekuandalia mengi, utaenda kuyafahamu yaliyotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia bila kuwasahau wadhamini wetu ambao ni Vodacom, kamilisha miamala kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli, alafu nenda huduma za kifedha, kisha kamilisha songesha, ingiza namba ya siri, kisha bonyeza ingiza kubali vigezo na masharti, utakuwa umetisha na utakuwa umekamilisha miamala yako. Bana, ndani ya studio siko peke yangu na wachambuzi wengine ambao tutaenda kufahamisha mengi yaliyotokea Tanzania. Lakini pia bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online TV na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha clip zetu.
Bwana, tukianza na gazeti la Mwananchi anakuambia bunge la anza na mikopo. Bwana, ni elimu ya juu wataka kusiwe na ubaguzi. Akina Mdee watinga kama kawaida. Bwana, hii ni habari mpya kabisa utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa pichani namuona wabunge wa viti maalum Chadema wakitinga katika bunge hili la kwanza kabisa katika bunge la 12 Dodoma. Hii ilikuwa ni jana kabisa. Lakini hapa kuna habari nyingine anasema kwamba walioshushiwa viboko na vigogo ruksa kushtakiwa. Bwana, hii tayari ishatolewa kwamba ni amri, yani ni ruksa kabisa kuwashtaki hawa vigogo walio wachapa wanafunzi. Lakini kuna habari nyingine anasema kwamba wiki ya sheria yamalizwa na kilio cha katiba mpya. Hii ni ukurasa wa 13 hadi wa 14 utaipata hii habari. Lakini tunakutana na mkasa mwingine hapa, anasema mkasa uliomkuta kijana anayekula kilo 8 za wali, chapati 70 na vikombe viwili bwana. Hii ni noma hii mwanangu.
Ni noma huyo.
Hii ni noma. Huyu jamaa anasema kwamba alipelekwa gerezani ambako walimletea ugali kilo 8, kilo 4 na vikombe 5 vya maharage. Na nikapiga wakanipa shilingi 2000 ya nauli na kuniacha huru. Bwana, huyu jamaa ni mkasa.
Ikawa kama kipaji yani.
Hii habari utaipata katika ukurasa wake nambari 3. Lakini tukiangalia habari nyingine huko anasema kwamba Carlos aandaa orodha ya watu wa kuwaua. Bana, huyu jamaa ni noma sana. Huyu jamaa ni noma noma huyu. Naona anazidi kupanda kupamba moto katika hii anga ya kimataifa. Huyu utaipata katika ukurasa wa 8. Lakini NEMRI yapitisha dawa mpya 10 kusaidia maradhi ya upumuaji, ukurasa wa 2.
Naam, katika gazeti la Nipashe unaambia mbunge azua jambo mikopo ya elimu ya juu na asema makato 15% yanaumiza wanufaika, ataka serikali kufanya marekebisho, na hiyo utaisoma katika ukurasa wa pili. Naona hapa pichani Mheshimiwa RC wa mkoa wa Mbeya, tume ya RC yabaini kifo cha dereva roli, na hiyo utaisoma katika ukurasa wa tatu. Shule yadaiwa kugeuzwa makazi ya nyani Ngedere, na hii pia utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Yanga yajipanga kufanya makubwa, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 24. Na pia unaambiwa kwamba matapeli watukanaji mtandaoni dawa yao sasa yapatikana, na hii pia utaipata katika ukurasa wa 3. Na unaambiwa kwamba kukamatwa na kiwanda mitambo ya kutengeneza silaha utaipata katika ukurasa wa 5. Lakini pia anakwambia pichani namuona ukurasa wa 8 kwambia wadaiwa sugu NHC kikangoni. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linatarajia kuanza uchambuzi kwa wadaiwa sugu wa nyumba zake katika mikoa 24 Tanzania bara ili kuchukua hatua za kisheria dhidi yao. Uamuzi huo unatokana na wadaiwa muda waliopewa kukamilisha malipo malimbikizo kumalizika Januari 31 mwaka huu. Meneja uhusiano wa huduma hizo ndo alikuwa anazungumza, utaipata katika gazeti hili ukurasa wa 8.
Bwana, tukienda kwenye gazeti la Jamvi la Habari anakuambia kazi inaendelea na JPM. JPM aeleza faida na matumizi ya Kiswahili mahakamani. Bwana, hii ni ukurasa nambari 4 kabisa utaipata hii habari. Hapa anasema kwamba serikali itatekeleza vipaumbele vyote.
Ni Waziri Mkuu Majaliwa amesema hivyo. Hii ni ukurasa nambari 4 pia utaipata. Vigogo Tangli kizimbani tuhuma hujumu uchumi, ukurasa nambari 5.
Na Habari Leo naambia kwamba Kiswahili cha nukia mahakamani, na yote isoma katika ukurasa wa pili. Pichani namuona Rais John Pombe Magufuli akizungumza na jaji wa mahakama ya rufaa Zafarin baada ya kumwapisha katika nafasi hiyo Ikulu Chamwino Dodoma jana. Naam, unaambia kwamba Majaliwa, ndoto za JPM zitumike kupaisha uchumi, na hiyo utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 5. SMZ yajivunia nidhamu kudhibiti ufisadi, na utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa pili. Serikali yaonya wanaovumisha ugonjwa wa COVID-19, utaisoma katika ukurasa wa 3. TBA yatimua wadaiwa NHC wao kuwanyang'anya nyumba, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa pili.
E bwana, tukienda katika gazeti la Majira anasema habari kuu kabisa hapa, Magufuli aishangaa wizara. Bana, hii ni ukurasa nambari 4. Lakini anasema kwamba EWURA yatangaza bei mpya ya mafuta, ukurasa wa bwana, hii utaipata katika ukurasa wake nambari 5. Lakini hapa nakwambia serikali yafafanua madai ya corona, ukurasa nambari 4. Hapa Mdee wenzake watinga bungeni, ukurasa nambari 4 pia. Lakini hapa kuna habari zingine anasema kwamba homa ya mapafu yatajwa kumuua dereva wa lori. Bana, kumbe yule dereva amekufa na hii homa ya mapafu. Bana, hii hapa utaipata katika ukurasa nambari 3. Lakini serikali yaahidi kukamilisha utekelezaji vipaumbele vyote, ukurasa wa 3 pia. Polisi wamnasa mmiliki wa kiwanda cha silaha, ukurasa nambari 3 pia.
Dr. Uhuru anakuambia Rais Dr. Mwinyi ashusha rungu kwa hasibu 80. Aagiza wasimamishwe kazi mara moja, uchunguzi mkali waanza. Utaisoma katika ukurasa wa pili. Naambia kwamba Rais Magufuli asisitiza ajira mahakamani. Mwaka jana nilitoa vibali vya madaktari 1000 waliajiriwa, walimu 80,000, 8,000 na haikuchukua hata miezi miwili wakaajiriwa. Nikatoa 200 watu wa mahakama, mwaka umepita hawajaajiriwa. Amtaka Waziri Mwigulu kuhakikisha zinatangazwa mara moja. Ni baada bana, anaonekana rais alitoa ajira 200 lakini mahakamani lakini hazikutolewa.
Azikuto.
Unaambia kwamba Rais John Magufuli amemwagiza Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Mwigulu Nchemba kuhakikisha kibali cha ajira 200 zilizoombwa na mhimili ya mahakama kutekelezwa kwa ajira hizo kutolewa kama ilivyoombwa. Rais alisema tayari alishatoa kibali kwa ajili ya kuajiriwa watumishi hao na ametaka Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Mwigulu kushughulikia swala hilo. Utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Hapa picha inamuona John Magufuli akimpongeza jaji wa mahakama ya rufani Tanzania Zafari Ngeleba baada ya kumwapisha Chamwino jijini Dodoma. Naam, katika habari za burudani unaambia Zuchu aweka rekodi mpya Afrika Mashariki, utaisoma katika ukurasa wa 21. Na Majaliwa ahidi utekelezaji wa ilani kwa shindo, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Katika habari za michezo unaambiwa kaze hesabu kamili Yanga, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 24. Anakuambia kwamba serikali yawaondoa hofu wananchi kuhusu korona, yazima upotoshaji. Naam, serikali imeondolea hofu wananchi juu ya madai kuwa wodi za hospitali kubwa nchini zimejaa wagonjwa wa COVID. Huku akitoa wito kwa umma kutumia mitandao ya kijamii kama kwa manufaa badala ya kupika taarifa zinazoleta hofu kwa taifa na kwa wananchi pia. Utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3.
E bwana, tukiangalia Mwana Sports anakuambia Gomez sasa tunawasha, Dodoma wakimbia jiji, Simba wacheka. E bwana, hapa kuna habari nyingine anasema kwamba Liverpool pamoja na Brighton leo saa 5:15 usiku Anfield pale inapigwa hii mechi.
Lakini hapa anasema kwamba Yanga yakomaa tena na Morrison. Bana tayari huko kishanuka, wana Yanga washaanza kumtamani tena kijana wao.
Lakini pia ijulikane kwamba bado ile kesi ilikuwa bado inaendelea, ile kesi yao ya Morrison. Naam, katika gazeti la Jamvi la Habari Spoti anakwambia Senzo ataja faida Yanga Media Day. Utaisoma katika gazeti hili pia la Jamvi la Habari Spoti. Jonas Mkude arejea mazoezini baada ya kukosa mechi 8. Utaisoma pia katika anakwambia hatimaye Jonas Mkude amerejea kikosini kuungana na wachezaji wenzake baada ya kumaliza kutumikia adhabu yake ya kutokana na utovu wa nidhamu. Naam, utaisoma katika gazeti hili ukurasa huu wa kwanza. Nakwambia ifahamu historia ya rapa ya Eminem.
Eminem.
Utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 23. Naam, mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti. Naam, usisite kutufuatilia tena kwenye mitandao yetu ya kijamii kama YouTube, Instagram, Facebook na kadhalika. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online TV, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila tunapopandisha clip zetu. Nikutakia wakati mwema, asanteni na bye bye.